Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia mada yetu ya pili ambayo inachekesha kidogo na inafurahisha, alafu ni rahisi tu kusema. Inasema hivi: Je, tabia ya mtu inaweza kubadilika?
Kutoka kwenye tabia nzuri kwenda mbaya ni rahisi kuliko kutoka kwenye mbaya kwenda nzuri. Kwa nini nasema hivi? Mimi naamini makabila mengi ya Kitanzania au ujana wetu mwingi kutoka miaka 18 mpaka 25 tunakuwa na tabia fulani fulani, unaweza ukaishi katika mazingira fulani mazingira fulani, au kutoka 12 kwenda 18 pale unaweza ukaishi katika mazingira ya kifamilia. Unaona, ukifika 18 unaanza kuchange, unaenda kwenye mazingira ya kujiona uko tofauti na kule ulikotoka.
Mfano tuangalie vijana. Mtu kalelewa katika familia yenye dini, ila akishafikisha miaka ile ya kujitegemea labda 25, wazazi sasa wana bwana mwanangu labda akafika chuo. Umeona? Pale watoto wa chuo wanafunzi wengi wanasifika na tabia ni mbaya, ila tutembelee manyumbani kwao, uwaone wazazi wake. Umeona? Kwa hiyo kuniambia eti kutoka kwenye nzuri kwenda kwenye mbaya ni rahisi kuliko kutoka kwenye mbaya kwenda kwenye nzuri. Unatakiwa mtu uwe na jitihada. Kama we mtu unamwangalia yule ambaye ana tabia mbaya, uwe na jitihada na nguvu za ziada kumuelimisha kuja kwenye nzuri.
Baada ya kusema sana, tunasema, alafu tunateremsha abiria sasa, ili kutoa hiyo msisi. Wanasema msisi ya nini?
Mzizi wa fitina.
Ya fitina. Twende tutazame finita, fitina.
Sema fitina kwanza. Mzizi wa fitina.
Sinicheke bana, twende mtaani tukaone.
Tupeleke Masai.
Habari yenu?
Ah, salama tu Masai.
Yesu anakupenda sana wewe.
Eh?
Yesu anakupenda sana wewe wote wote wote. Kifungu hii Biblia inasema nyeye wana wa Mungu, mutumikie Mungu.
Eh.
Tumikie nani? Ngai.
Mungu.
Mutumikie nani?
Ngai.
Ngai.
Ngai?
Tabala nano nasema Kimasai.
Ngai.
Yesu anawapenda sana.
Eh? Ah, yaani wewe bwana.
Mubadilishe hii maisha. Sio kila siku mkwe hivi. Baba anasema badilishe hii maisha.
Sawa.
Nibadilisha, niacha pombe, niacha kila kitu.
Da, safi sana. Ah, bwana unajua huyu Masai alikuwa mwizi sana.
Msisahau.
Ndio maana nashangaa eti anakuja anatugea neno. Nashangaa eti yani hakuna Masai mwizi. Ila huyu jamaa alikuwa amezidi. Ila kaokoka. Yaani ndio Mungu bwana alikuwa mkubwa hapo. Masai.
Aha, Bwana anakupenda sana we.
Njoo. Uko umeficha nini?
Yesu anakupenda kijana. Yesu anakupenda kijana.
Kuna mtoto nguo?
Bwana Yesu anasema hata utajitetea hata kwa
Mama we, mama we.
Mama. Ah. Unachezea mimi, nafikiri mimi sio mjinga mjinga kama wewe. Ni tabia tu ilikuwa, lakini nitaacha. Tunaona baada ya kutazama tukaona vile ambayo tabia inaenda.
Nakwambia ni tabia tu nitaacha.
Itaachwa hivi. Sasa niulize tu, kunawezekana kwamba mtu akaacha tabia kabisa? Maana kuna ile ambayo inaenda inawacha alafu inarudi tena.
Alafu inarudia.
Kijana wangu hapo amesema kwamba kutoka kwenye wema kuingia kwenye ubaya ni wepesi, na ni kweli nakubaliana nao, kwa sababu mimi hapa nilipo nina watoto na wajukuu na wajukuu wana watoto. Kwa nitakachokieleza hapa ni kipo kinatoka katika moyo wangu. Mimi Muislamu, na bahati nzuri nimesoma juu 30 zipo kichwani, namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Unaona eh?
Wanasema mashallah.
Lakini nakaa na watoto ambao nina watoto wa kike wanne, mtoto wa kiume mmoja.
Mala sana.
Yaani mlivyozungumza hivyo roho yangu inaniuma sana. Huyu mtoto wa kiume ni si mtoto.
Kwa nini tena? Yaani saa kuwa
Tupo katika dini, tumesoma vizuri na wanangu wamesoma kidogo, waliopata juzu moja, juzu mbili, lakini baada ya kufikia miaka 17 ameruka. Baada ya kutoka mkono wa kulia ameingia kushoto. Yeye huko sijui wenyewe mnaita madawa sijui bangi, yani akifika pale baada ya kuniita mama, madha vipi? Mlo msosi tayari. Si, yani tayari ameshaingia kwenye ubaya, wakati maadili yetu pale nyumbani sio hayo.
Kwa hiyo kutoka kwenye wema kuingia kwenye ubaya ni rahisi na wepesi. Nalia sana mpaka nilikuwa naenda kuhangaika, jamani mwanangu vipi? Ndio kidogo kama mwaka mmoja sasa hivi kidogo ndo namuona ikifika Ijumaa kidogo anajivesha nani, anaenda kufanya nini? Kuswali. Sasa sijui kama ndio itafikia kweli ananidanganya au ndio kweli tutaenda. Lakini jamani tukubaliane, wema ni mgumu sana kuliko ubaya.
Lazima umtangulize Mungu. Wewe Mungu, hebu niangalizie kama ni mtoto wangu, niangalizie huyu mwanangu anapoelekea.
Kweli kabisa.
Umeona? Kwa sababu vijana sasa hivi ili uwe mjanja lazima uwe na vitu kama hivyo. Mara umenywa kiduku, mara sijui umefanya hivi, kwa wasichana ndio vile. Yaani hapo ndio utaonekana mjanja hata ukipita. Ila utakaonekana mpuuzi, we vaa Biblia lako, shika Biblia yako, utaonekana mtoto wa kishamba. Umeona? Kwa tumuombe na Mungu na tutumie nguvu kama bibi alivyosema. Majirani, kwa sababu majirani nao ni wachochezi. Sio mtu fulani yule, baada ya kumuelimisha ndo anamponda. Kwani cha msingi ni kumuomba Mungu tu na kutafuta Mungu.
Kwa mimi bwana, huu mjadala kwanza nimeshangaa Masai, unajua ghafla. Sisi tumezungumzia tu tabia, kubadilika tabia nini, lakini nimeshangaa tumehamia kwenye vijana.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha makongodi wa kuhama kwenye tabia nzuri kwenda mbaya.
Vijana wengi ndo anaiyo. Ni vijana, ni
Ni wa vijana.
Eti kule kaka, hebu
vijana.
Naam.
niambie.
Hivyo hivyo kwamba vijana ndo asilimia kubwa wanahama kutoka kwenye uzuri kwenda kwenye ubaya, na hii yote inachangiwa na mazingira. Sawa, kwamba mazingira ndo yanapelekea mtu kubadilika.
Mama anakwambia mwanae akija anamwambia maza msosi vipi? Yule bado hajajitegemea, bado anakula maisha ya ujana. Lakini atakapofikia kuwa na mke, kuwa na watoto wawili na kujua kwamba sasa hivi mimi ninaitwa baba, inatakiwa nikifika nyumbani niache kodi ya meza, ndani kuwe na sukari, kuwe na maharage, kuwe na unga. Yule hawezi akafanya yale mambo ambayo anayafanya sasa hivi. Lazima abadilike, kwa sababu anajua kuna majukumu yako mbele yangu yananitazama.
Ama unajua Masai, kuna swali ambalo watu wengi yaani inawezekana kabisa mtu tabia ambayo labda ulikuwa nayo kwa kipindi kirefu, alafu umeamua nibadilike, ukabadilika moja kwa moja kwamba yaani
Moja,
We.
usirudie tena, yani kabisa kabisa.
Inawezekana hiyo?
hiyo inawezekana,
Jamani, wengine tunasema inawezekana
inawezekana,
Inawezekana.
Kuna
kabisa kabisa.
Kabisa.
masimiti ngapi?
Haya, wanasema inawezekana Masai.
inawezekana.
Kwa hiyo na wewe jitahidi tabia yako ile ninayokuambia kila siku, ukibadilika ubadilike moja kwa moja.
Mnakubali kwamba inawezekana? Bana ni sawa, acha. Eti huyu eti anazungumzia ile ya kulilia nguo ya sikukuu.
Ah, basi sawa.
Nilililia wakati nilikuwa mdogo, sasa hivi nitalilia nini? Nani wa kulilia? Sasa hivi hata sikukuu yenyewe sijui. Inatokea tu ghafla kama chafya, kwa sababu naweza kuwa mkubwa. Unacheka, unacheka nini sasa? Andika hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook kama na wewe unakubaliana na hiyo kwamba tabia mtu ni kama ngozi, kwamba inaweza badilika alafu irudi tena, ama inaweza kubadilika. Weka hapo, enda Instagram, andika Minibuzz TZ, utapata ukurasa yetu. Andika hiyo maneno yetu hapo. Haya, tuende kwenye Facebook wazi. Nikuachie useme wewe basi.
Haya, ni muda wa kwenda kuangalia Buzz Pop.
Tunaongelea swala la kuwaenzi wanamichezo wetu. Je, tunawafahamu wanamichezo wetu?
Sijui kajua kama mpira vile.
Mimi kidogo kwenye masuala ya michezo kwa kweli niko nyuma kidogo.
Na jamaa wa basket anaitwa nani yule mrefu?
Kwa upande wa michezo labda Wayne Rooney labda kidogo na wa Tanzania hapa, wa Tanzania labda.
Wa Tanzania sasa. Tuje Tanzania. Tukutana na dada naye hapa. Dada, samahani, tufanye kipindi cha Minibuzz na tunaongea na watu mada mbalimbali. Je, unawafahamu wana michezo mashuhuri Tanzania? Kuna umuhimu gani wa Watanzania kuwajua hawa wana michezo wetu mashuhuri?
Umuhimu upo kwa sababu ni watu ambao wanatuwakilisha vizuri, kwa sababu kama wamefika level ya kucheza katika nchi za nje, umuhimu upo.
Sawa, baada ya kuangalia Buzz Pop hiyo tunajua nini ambacho tunaenda kujadili kesho. Kwa hiyo na wewe kuwa nacho
Kwe hapo kwenye akili yako.
karibu.
Tembelea ukurasa wetu ya YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utazame vipindi yetu. Usiseme ati leo sijaweza kutazama kwenye TV. Si unaye simu yako hapo una ferisi ama kompyuta, tazama tu. Kwa leo
Tena vipo vipindi vya miaka yote ambayo Minibuzz imekuwa ikifanya huduma hii, ikitoa huduma hii.
ndio tumalize, si ndio?
Au unataka kufanyaje?
Hatuna maneno mingi. Kwa pamoja tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz toa hoja.